Wapendwa, karibuni kwenye kurunzi yetu ya mada mfululizo au series, na hii series inaenda maeneo ya kujitambua. Jina langu Majaliwa, na kukaribisha tena kwenye mafundisho yetu ya kujitambua kwenye hii mada ya maeneo ya kujitambua, na hili ni eneo la pili tunaenda kuongelea sasa kwenye kurunzi yetu. Hili eneo linaenda hivi: kujitambua kwenye eneo la kiakili au kwa Kiingereza cognitive self awareness. Sasa ili tuelewe, tujielewe kiakili, sasa tena tunatakiwa tutumie akili ili tujielewe kiakili. Tunaanza na hii swali, akili ni nini? Nitasoma. Akili ni uwezo wa kiumbe hai, hasa mwanadamu, uwezo wa kufikiri, wa kuelewa, kujifunza, kukumbuka, kufanya maamuzi na kutatua matatizo. Hapo ndipo mwanadamu alipo tofauti na mnyama, kwa sababu kama nilivyokuambia wiki iliyopita kuhusiana na eneo la kimwili, kujitambua kwenye eneo la kimwili kutahusisha akili pia, ili kujua kujifanyia vipimo, kujua uzito wako, urefu, ufupi. Akili inatumika pale. Hata kama sisi tuna miili, miili yetu tunatofautiana na wanyama, kwa sababu wanyama wao hawatumii akili kadri tunavyotumia, ingawaje wana akili, lakini akili yao haifikii viwango vyote tunavyofikia sisi. Akili yao inaishia kwenye haja za kawaida: kula, kuzaa, kutembea, kukimbia kama kuna danger hivyo. Wana akili pia wanyama, lakini kuna sehemu hiyo akili inaishia. Akili yao inaenda na hisia, lakini akili yetu sisi inaenda zaidi ya hisia. Yaani akili ni ule uwezo alio nao mwanadamu wa kufikiri, wa kuelewa, kujifunza, kukumbuka, kufanya maamuzi na kutatua matatizo. Ni sehemu ya kiakili inayomwezesha mtu kuwa na ufahamu, kujitambua na kuelewa mazingira yake. Kwa hivyo akili ina sehemu nyingi, lakini kuna sehemu nyingine ya akili inakusaidia kufahamu, kujitambua na kuelewa mazingira unayoishi. Hivyo basi, nitaeleza kwa kifupi maana pana ya kiakili, na katika maana pana ya kiakili nitaangazia muktadha mbalimbali, kama vile kwenye muktadha wa kisaikolojia. Akili ni mfumo wa utendaji wa ubongo unaohusiana na mchakato wa kufikiri, hisia, kumbukumbu, maamuzi na lugha. Hivyo ni kwenye muktadha wa kisaikolojia au in the psychological context, tunapata kwamba akili inahusika sana kwenye mchakato wa kufikiri, kuhisi, kukumbuka, kuamua na kuongea lugha. Kama mimi hapa naongea na nyinyi kwenye lugha ya Kiswahili, lazima maneno ninayoyaleta yatengenezwe kwenye akili yangu ili yakujie kwenye lugha ya Kiswahili. Nitakapoleta mada kwa lugha ya Kifaransa au ya Kiingereza au ya Lingala au ya Kikuyu, nitaanza kuprocess tofauti, kwa sababu lazima nilete maneno yanayohusiana na hiyo lugha, na hicho ni kitengo cha saikolojia kinacho process hayo mawazo yaingiane kwenye lugha ninayoiongea kwa muda huu. Ndiyo maana wakati mwingine ukiwa unaongea tu lugha moja, una urahisi wa kuongea na haraka kubwa, kwa sababu mawazo yako yote inatoka kwenye lugha hiyo hiyo moja na ina flow kwenye hiyo hiyo lugha moja. Lakini sisi wengine kama mimi naongea lugha tano, wakati mwingine ninapata shida kwamba kuna neno ninalolifahamu kwenye hii lugha na silifahamu kwenye hii lugha nyingine, mpaka maelezo yangu yanakuwa marefu kiasi kwamba natafuta jinsi ya kueleza neno moja. Mtu anayeongea lugha moja yeye ataflow na lile neno na kuendelea. Kisaikolojia, akili inafanya hiyo kazi. Hisia zote ziko kwenye hiyo akili ya kisaikolojia. Ukinifanyia Binya tu hapa nasikia maumivu. Ile kuhisi maumivu kwenye mwili, hii sense imepeleka habari kwenye akili. Akili imejua kuna mtu ametufinya sehemu fulani. Kama mtu anachoma nyama pale, nasikia ile harufu nzuri, naisikia kwenye pua. Sasa hiyo harufu hiyo ambayo ninahisi kupitia pua, siwezi kuiona hiyo harufu, ila naihisi kwenye mapua. Sasa inapoletwa kwenye pua, pua inatuma ujumbe kwenye akili, na huo ujumbe unapokelewa na ninajua kwa haraka haraka kwamba kuna nyama inachomwa pale. Akili ya kisaikolojia ndiyo akili tunayoitumia kila siku, kila wakati tunapotaka kujifunza jambo, kila wakati tunapofikiri kuhusu jambo au kutenda jambo, tunatumia sana akili ya kisaikolojia. Maana hiyo ndio akili inatupa uwezo wa kuamua na kutatua matatizo na kujua hisia tulizo nazo kwa wakati ule. Kuna eneo lingine la akili, eneo la kifalsafa, philosophical context. Kwenye muktadha wa kifalsafa, akili inaonekana kama kiini cha utambuzi wa mwanadamu. Kiini hapa ni kama source, kama chimbuko au chanzo cha utambuzi wa binadamu. Mwanadamu kufikia uwezo wa kujitambua, lazima utumie philosophy, utumie mbinu ya kuuliza maswali na kujibu. Wale tutaongelea eneo la kidini, ila nikupe dondoo. Wale wanaosemaga Yesu ni jibu, mimi nishawaulizaga Yesu ni jibu kwa swali gani? Anajibu swali gani? Kwa sababu hakuna jibu bila swali. Sasa katika falsafa lazima uwe na swali ambalo litatafutiwa jibu. Huwezi kuwa na jibu bila swali, utakuwa umefanya the opposite. Ni kama unatapika bila kula. Hakuna chakula utatapika, utatapika maji tu, kwa maana mwili una asilimia kubwa ya maji. Kila utakapokula na ukitapika, itaeleweka kwamba anatapika kile chakula alichokula. Sasa tusianze na jibu, tuwe tunaanza na swali. Kama Yesu ni jibu, tuletee swali alilolijibu. Kama mambo unayoyafanya ni jibu, ni jibu la swali gani? Kwa hivyo kifalsafa, akili inatupa maswali ya kujitambua, ya kuongeza utambuzi wa kibinadamu. Kile kinachomfanya mtu kuwa na utashi, dhamira na uamuzi wa ndani, ile inaitwa consciousness, ndi uamuzi wa ndani. Hiyo ni falsafa. Muktadha wa falsafa ndio unaotuletea hiyo akili tambuzi, akili ya kujitambua, ya kuleta ufahamu, ya kuleta dhamira na utashi. Utashi ni volonte au will, kutaka kufanya kitu, consent. Ule utashi wa kufanya kitu, volonte, consent ya kufanya kitu unatokana na akili ya kifalsafa ambayo imekuonyesha hiki kitu kina umuhimu gani kukifanya. Ukishajua umuhimu wa kitu, sasa unaenda kukifanya. Hapo unaanza kukomaa kwenye viwango vya kifalsafa. Hiyo akili hiyo ni ya kifalsafa inayokupa uwezo wa kutaka kufanya kitu, maana umetambua faida yake. Falsafa huuliza maswali kama vile akili ni nini, kama hili swali nililokuuliza, au je, akili ni sawa na ubongo? Hiyo ni falsafa inakuuliza, je, akili ni sawa na ubongo? Ubongo unaonekana kichwani, ndio, lakini je, ule ubongo ulivyo kwenye kichwa ndiyo akili? Akili ni ile ndogo vile kama ilivyo ubongo? Kwenye falsafa unaanza kupata picha ya kufunguka kwenye hivyo vipengele, kuelewa na kujibu maswali. Na mimi pia nakuomba ujibu hili swali, je, akili ni sawa na ubongo? Ukishajibu hilo swali, utaanza kukomaa kwenye viwango vya kifalsafa. Falsafa ni muktadha ambao unatupa uwezo wa kujielewa na wa kutengeneza akili yetu au kuiendeleza akili yetu kwenye viwango. Kuna muktadha mwingine hapa, kwenye muktadha wa kiroho.
au muktadha wa kidini, akili huweza kuhusishwa na roho au nafsi, ikimaanisha uwezo wa ndani wa kuelewa mema na mabaya au kuelewa mambo ya kiroho. Kwa hivyo kwenye muktadha wa kiroho, akili ni chombo au tool ambayo inatusaidia kuyajua mema na mabaya. Kwa hivyo akili ndio ina process kujua hili ni jema na hili ni mbaya. Kwa hivyo akili kwenye uwezo wa kiroho inatupeleka kuyajua mema na mabaya, mema na mabaya. Lakini kumbuka kwenye video nyingine tuliongea kuhusu hasi na chanya, tukaleta mfano wa betri. Hata haya mema na mabaya yote tunayahitaji. Ndio maana akili ina process kwenye muktadha wa kiroho. Akili zetu zina process kujua haya ni mema na haya ni mabaya, na wakati mwingine hiyo akili inataka tufanye mabaya. Kwa hivyo, kwa sababu ina uwezo wa kujua mbaya na jema, inatupeleka mahali husika. Kwenye muktadha wa kiroho au kidini, akili huweza kuhusishwa na roho au nafsi, ikimaanisha uwezo wa ndani wa kuelewa mema na mabaya au kuelewa mambo ya kiroho. Kutofautisha mema na mabaya inatokana na akili ya kiroho ile inayodhamiria kupambanua mema na mabaya, mema na mabaya. Ni kama ile ya hasi na chanya, manake bado hivi vitu vyote vinahitajika. Akili inachanganua hivyo vitu ili kuleta mwelekeo wa ufahamu wa ndani. In the general context au kimuktadha, tunaposema mtu ana akili nyingi tunamaanisha nini? Tunamaanisha huyo mtu ana uwezo mkubwa wa kuelewa mambo au wa kutatua matatizo. Na tunaposema mtu hana akili ni kusema kwamba anafanya mambo bila kufikiri au anafanya mambo kwa upumbavu. Narudia tena hapo, tunaposema mtu ana akili nyingi tunamaanisha ana uwezo mkubwa wa kufikiri na kuelewa mambo au na tena ana uwezo mkubwa wa kutatua matatizo. Na tukisema mtu hana akili tunamaanisha huyo mtu anafanya mambo bila kufikiri au kwa upumbavu. Hivyo basi, muktadha wa akili ndio unatofautisha mwanadamu na mnyama. Vipengele vya akili, wacha tuendelee kuelewa kwanza akili kabla ya sisi kuchambua mtu anajitambuaje kiakili. Vipengele vya akili, cha kwanza, kwenye vipengele vya akili tunaona uwezo wa kufikiri na kuelewa, uwezo wa kukumbuka, uwezo wa kujifunza, uwezo wa kuamua na uwezo wa kudhibiti hisia, self control. Mtu aliye na akili iliyojitambua ana huo uwezo. Hivyo ndio vipengele vyake vinavyoonyesha kweli huyu mtu ana akili, kwamba ana uwezo wa kufikiri na kuelewa, na ana uwezo wa kukumbuka mambo ya jana, ana uwezo wa kujifunza jambo jipya kwenye makosa aliyofanya, na ana uwezo wa kuamua, wa kuleta maamuzi chanya, na ana uwezo wa kudhibiti hisia. Kudhibiti hisia sio jambo la kawaida. Sasa tukishaelewa akili kwenye hivi viwango vyote, kujua akili ni nini na kuchambua hivi tulivyochambua, tunaenda moja kwa moja kuongea kuhusu kujitambua kiakili. Kujitambua kiakili ni eneo linalohusisha kuelewa jinsi mtu anavyofikiri, mitazamo yake na jinsi anavyohifadhi taarifa. Hiyo ndiyo njia ya kujielewa au kujitambua kiakili. Manake kujua jinsi mtu anavyofikiri, kujua jinsi anavyofanya maamuzi, kujua jinsi anavyo mitazamo yake ikoje, manake mitazamo ya mtu inaelekeana na akili yake, na ni jinsi gani anavyohifadhi taarifa anazozipata na kuzichakata. Maswali ya kujiuliza kwenye kiwango hiki cha utambuzi ni kwamba, je, nina tabia ya kufikiri kwa kina au kwa juu juu? Unapojiuliza hilo swali utapata jibu.
Kama wewe unakuwaga na mafikiri ya haraka haraka au unachukuaga muda kufikiria ili kuelewa zaidi. Ukishajibu hilo swali, utaanza kupata picha kwamba kweli akili yako ikoje, inajitambua kweli au ni akili ya twende tu. Swali lingine ni mawazo gani yanayoongoza maamuzi yangu? Lazima ujiulize hilo swali pia, ni mawazo gani yanayoongoza maamuzi yangu? Kama maamuzi yako wewe yanaongozwa na mawazo gani? Je, ni mawazo ya hasira au ni mawazo ya kukurupuka au ni mawazo yaliyoandaliwa na kuchujwa? Hilo ni swali lingine unalotakiwa kujiuliza, na kujiuliza tena swali la kwamba je, ni vitu gani vinavyonifanya nichukue muda wa kufikiri? Ni maswali gani au ni mambo gani ninayoambiwa halafu yananiweka kwenye mood ama yananiweka kwenye hali ya kufikiri zaidi? Ukijibu hilo swali pia utapata picha. Kwa hivyo uwezo wa kufikiri kwa kina ni utambuzi unaohitajika kwenye maisha ya mtu aliyetimamu. Kama wewe ni mtu timamu, lazima uwe na muda mwingi wa kufikiri kuhusiana na jambo. Usilifanye kwa haraka. Wakati mwingine unaweza ongea mwenyewe, unakuwa unaongea, sasa nikifanya hivi itakuwaje, na ikitokea hivi, maanake unapima kizuri na kibaya, pour et contre, na pia unaangalia matokeo yatakuwaje kwenye mambo ambayo unataka kufanya au unaoyafanya. Ule uwezo wa kufikiri kwa kina ndio utambuzi unaohitajika kwenye akili ya mwanadamu aliye na akili timamu. Mara nyingi tunafikiri kwa juu juu na kuanza kutenda kiasi kwamba matendo yetu hayajabobea kwenye mambo tuliyotakiwa kuyafanya. Tunafanya kwa juu juu kiasi kwamba matendo yetu hayajabobea, matendo yetu yanakuwa hayajabobea kwenye jambo ambalo tulitakiwa kulifanya. Tunajikuta tumefanya kwa sababu hatukuchukua muda wa kutosha wa kufikiri. Tumia akili. Shida ni kwamba wengi wetu tunatumia akili ya juu juu, tunaitumia kwa kiasi kidogo sana, mpaka tunakuja kushangaa tulishafanya jambo kwa sababu hatukuchukua muda mwingi wa kuangalia lile jambo litatufikisha wapi. Kwa hivyo unapofanya mambo juu juu, utatenda tu kwa kiasi na mambo yako yatakuwa hayajabobea kwenye yale ambayo ulitaka kufanya. Utafanya kwa nusu. Kwa mfano, mtu ambaye ameingia kwenye chumba cha mitihani, amepewa karatasi ya mtihani, anaambiwa soma maelekezo kabla ya kujibu maswali. Yeye anaenda mara moja kwenye maswali, anaona hili swali jepesi sana, na anaanza kuweka majibu. Kumbe hapo juu wamemwambia sio kuandika jibu. Maelekezo ni kwamba uchague jibu ulichoree kistari. Yeye kuliko kuchora kistari anaenda kuweka tiki. Kwa nini? Hajasoma maelekezo. Wengi tunafanya mambo bila kuchukua muda wa kuyasoma, na wengi tunakurupuka kufanya vitu, baadaye vikishatokea vibaya ndipo tunaanza kupata picha ya kuona sasa hii ilikuwaje? Unaporudi unaona haukusoma pale juu. Pale juu walikuwa wanasema kwamba chagua vitu visivyohusiana na embe, kisha wanakutajia pale. Kumbe wewe haukusoma pale, unaona vyote vinahusiana na embe au unaona vyote havihusiani. Lakini utakaposoma pale juu anasema uangalie kisichohusiana, kitu kimoja, unaona kuna vitu vinne vyote vinahusiana, kumbe kuna kimoja kisichohusiana. Kwa hivyo kusoma maelekezo kunakupa fursa ya kupata picha ya kitu unachokifanya. Nikupe mfano mwingine. Mtu anataka kuwekeza pesa zake kwenye kampuni ya online na yeye hajachukua muda kuelewa jinsi ya kuwekeza, jinsi ya kuinvest. Mtu anakurupuka. Mfano nikupe, mtu anataka kuwekeza pesa zake kwenye kampuni ya online investment, na yeye hajasoma kwa kirefu jinsi ya kuinvest.
Jinsi ya kuwekeza pesa, hajachukua muda wa kusoma. Huyo mtu atatapeliwa, huyo mtu hatapata faida, kwa sababu ataweka pesa pale, baada ya muda fulani anaona hiyo pesa haikui, imekaa vile vile, imepanda dola 2 ama 3 tu, anasema ah, kumbe walikuwa wananidanganya. Hajachukua muda wa kusomea mambo ya kuinvest. Chukua muda wa kusoma. Mbona kabla ya kuwa muuguzi au nasi mtu anasomea kwanza? Wengine mpaka mwaka, miaka 2, miaka 3, miaka 4 unasomea uuguzi au nursing mpaka ufikie sasa kuanza kufanya hiyo kazi. Lakini wewe unataka upate faida kwenye investment ambayo hujachukua hata wiki moja ya kusomea. Kwa nini mtu asijifunze kuwekeza kabla ya kuanza kuhatarisha pesa yake? Kabla ya kuhatarisha pesa yako, jifunze kuwekeza. Chukua hata wiki moja au wiki 2, soma kila kitu kinachohusiana na kuwekeza. Kama ni kuingia mtandaoni, ingia, soma, sikiliza video za watu wanaofundisha mambo ya kuwekeza kwa ile lugha unayoielewa. Video zipo, na kwenye ile platform ambayo unataka kuwekeza, waombe wakuletee hivyo, wakuletee hizo document kwa ile lugha unayoielewa, watakuletea. Chukua muda wa kujifunza ili uelewe unaenda kuingia kwa kitu gani. Utakapokuwa investor, utakuwa na knowledge, utakuwa na ujuzi wa kutosha wa kujua kuinvest. Kadri mtu anavyotaka kuwa muuguzi anasomea, anapotaka kuwa daktari anasomea, anapotaka kuwa mwanasheria anasomea. Kwa nini wewe usisomee? Ni kwa sababu gani? Una maamuzi ya juu juu, unataka kufanya maamuzi ya juu juu na kupata faida kwa haraka. Matokeo yake unapoteza hata kile ulicho nacho. Tusipokuwa na uwezo wa kutumia akili katika hali ya kujitambua, tutajikuta tunafanya mambo ambayo yanatushtusha sisi wenyewe. Tunashangaa mpaka tunajiona aibu, mpaka tutajiuliza ni sisi tuliofanya hiki. Kwa sababu gani? Ni mambo tumekurupuka kuyafanya bila kuchukua muda wa kutosha wa kuyatafakari. Kumbuka, akili yako ukiielewa jinsi inavyofanya kazi, hautakuwa mtu wa kufanya vitu kwa haraka. Utachukua muda, uchukue muda wa kuangalia jambo. Kuna njia tatu zinazokuwezesha kujitambua kiakili. Ili ujitambue kwa wepesi kiakili, unaweza kufanya njia hizi tatu. Njia ya kwanza ni kujiuliza maswali. Lazima uwe na muda wa kujiuliza maswali kabla ya kufanya jambo, na swali hizo ziwe swali zilizo wazi, open-ended questions, ambazo zitakupa uwezo wa kuleta jibu ndefu, sio ndio, hapana, jibu lile lililo ndefu, kwamba kwa nini nataka kufanya hiki, kisha weka majibu yake pale. Mbona hiki kimetokea hivi? Ni nini kinaendelea hapa? Kwa hivyo unaweza kujitambua kiakili kama una muda wa kujiuliza maswali. Ukiwa na muda wa kujiuliza maswali utajitambua kiakili. Mtu anakusalimia, hey, jambo bosi, na wewe sio bosi. Lazima ujiulize hilo swali, kwa nini ameniita bosi? Ili upate muda wa kujibu hilo swali kabla ya kumwamakia yule jamaa kumwambia we, mi sio bosi bwana, kwa nini unaniita hivi? Au akikuita jambo mdogo wangu au jambo peti, unasema mi sio peti, mi sio mdogo wako. Hapana, chukua muda kujiuliza kwa nini amekuita hivyo. Kujiuliza maswali ni njia rahisi ya kujitambua kiakili, kwa sababu swali litaomba jibu. Jibu halitakuwa jepesi. Wakati mwingine jibu litachukua muda wewe kulipata. Spend time mpaka upate jibu. Njia nyingine ya kujitambua kiakili kwa urahisi ni kusoma vitabu. Kusoma vitabu. Kama unachukua muda wa kusoma vitabu, utagundua siri nyingi zilizo kwenye hivyo vitabu ambazo hujawahi kuambiwa na mzazi au hujaambiwa na mtu yeyote.
Hata mashuleni wakati mwingine mwalimu anakuja kutufundisha kwenye hicho hicho kitabu. Ukichukua muda kukisoma utapata vitu vingi vilivyo ndani ya hicho kitabu ambavyo hata mwalimu hakufundisha. Hiyo ni njia nyingine ya kukuza uelewa, ya kukuza kujitambua kiakili. Soma vitabu, tumia ile lugha unayoielewa, soma vitabu. Unaposoma vitabu utaanza kuchanuka na kupata picha ya mawazo ya watu wengine na jinsi wanavyoiendesha biashara yao, jinsi wanavyokabiliana na changamoto na jinsi wanavyoendesha maisha kwa ujumla. Vingi utavipata pale kwenye vitabu. Kuna siri nyingi zimefichwa kwenye vitabu. Mimi nilisoma siri moja kwenye kitabu changu cha Mental Health, Social Work in Mental Health. Nilikuja kusoma sehemu inasema kwamba kila mtu aliye Australia anayepewa pesa na Centrelink ana shida ya akili. Hilo jambo hawaambiani wazi, lakini liko kwenye vitabu kwamba huyo mtu serikali inamuona kama ana shida, hana uwezo wa kujifanyia kazi, kujitafutia kipato. Sasa serikali ikishamuona ana shida, ndio wanaanza kumpa vidola kidogo kidogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kawaida. Hiyo siri iko kwenye kitabu, na watu wengi wanaopewa pesa na Centrelink au na serikali hawajui kwamba serikali inawaona hawa watu wote kwamba akili zao ni finyo au akili zao ni ndogo, hazipambanui mambo makubwa au kutatua masuala makubwa. Kwa hiyo serikali inawaonea huruma, inawapa kidogo ya kukidhi mahitaji. Na siri nyingi tu ziko kwenye vitabu, mpaka utashangaa, unawaza Yesu anayeongelewa kwenye hizi story na kuaga mzungu, kumbe ni mtu mweusi, na Israeli na kuaga kule Afrika. Hivyo vitu vyote viko kwenye vitabu, mpaka hapo kwenye Biblia. Lakini nyinyi mnaposoma, unasoma sehemu zingine na ugundui sehemu zingine, na pengine unaposoma unasoma na mind ambayo ishaelekea kwa mafundisho potofu. Tumia muda wa kusoma vitabu ili ukuze akili yako iweze kuwa na utambuzi wa kina. Eneo la tatu la wewe kujitambua kiakili ni kuwa na muda wa kuwasikiliza wengine. Usiwe mwongeaji tu wewe peke yako, utakuwa sanguine, utakuwa ni mtu unayetaka show, wewe tu ndio uongee, wengine hawajui, ni wewe tu unajua. Hiyo ni personality mbaya sana, hiyo ni ahiba mbaya sana ya kibinadamu. Lazima utengeneze nafasi ya kuwasikiliza watu wengine. Sikiliza watu wengine wanapoongea, maana wanapoongea kuna kitu kipya utapokea kutoka kwao. Hizo ni njia tatu zinazoweza kukusaidia kujitambua kiakili, yaani uwe na muda wa kujiuliza maswali, na uwe na muda wa kusoma vitabu, na uwe pia na muda wa kuwasikiliza watu wengine. Utajifunza mengi yatakayopanua akili yako ili ujitambue katika muktadha zote zile zinazohitajika na uweze kusimama kama wewe, kiasi kwamba unapoongea au unapofanya jambo lionekane linafanyika na mtu aliye na akili timamu. Tofauti na hapo utakuwa kama mnyama. Mambo mengine yanahitaji kujizuia, mambo mengine yanahitaji kuchukua na kiasi, mambo mengine yanahitaji ukimya. Sehemu zingine unaongea, sehemu zingine unanyamaza, sehemu zingine unafumba macho, sehemu zingine unafumba masikio yasisikie chochote, unajiepusha, unaondoka. Unapofanya hivyo katika nyanja hiyo ya kujiuliza maswali, ya kusoma vitabu na kusikiliza maneno ya watu wengine, utakuwa umejinufaisha sana. Kusikiliza ni aina mbili. Unaweza kumsikiliza mtu mnayeongea naye ana kwa ana hivi, au unaweza ukamsikiliza kwa video kama hivi ninavyoongea na wewe. Huko pia ni kusikiliza au kumtazama mtu akiongea. Utapata vingi pale, wewe usiwe tu wa kuongea. Kumbuka wakati mwingine nilikuambia kwamba tabia ya mtu aliyejitambua ni mtu hana maneno mengi, na yeye sio wa kwanza kuongea kwenye mikutano, anaongea watatu, wanne au wa mwisho, kwa sababu anakuwa ameshachukua mawazo ya wengi. Hivyo basi, unapotengeneza sehemu ya kuwasikiliza watu, Utaendelea kuelewa zaidi. Hii mada iko kwenye hii kurunzi kama mada ya pili, kujitambua kwenye eneo la kiakili, cognitive self awareness. Tumeweza kuchambua kwa kina nini maana ya akili, vipengele vya akili, na tumeweza kuangazia kujitambua kiakili katika viwango vyote hivyo, na tumekupa njia rahisi za kujitambua kiakili, hizi njia tatu. Ubarikiwe sana unapoendelea kuzitazama video zetu. Wiki ijayo tutakuja na eneo la tatu la kujitambua katika hii mada au hii kurunzi au hii series ya maeneo ya kujitambua. Kaa nasi, endelea ku like video zetu na kushare na watu wengine, ili sisi sote tunufaike zaidi kupitia hii channel ya kujitambua. Tunashukuru sana, tuendelee kujitambua. Asante.